Unayenisikia popote pale ulipo, ni matumaini yangu ubuheri wa afya na neema nyingi. Siku ya leo na wakati huu, nayo mambo machache ambayo natamani kuyaeleza na kuyafafanua. Mara kadha wa kadha utakuwa umeona hiyo logo hapo chini ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, ikiwa kuna maandishi imeongezewa hapo, ambapo utaona imeandikwa safari ya mageuzi, ibada, maombi, kazi. Hiyo ni editing tu ambayo niliifanya katika hiyo logo, sawasawa na picha na mtazamo nilionao au tulionao kuhusiana na safari ya mageuzi. Huenda ungetazamia kuona safari ya kwenda mbinguni ama ungeona safari ya imani, lakini imeandikwa tu kwa ufupi safari ya mageuzi, lakini haitoi tafsiri ya moja kwa moja mageuzi gani, mageuzi ya nini. Ninakusudia kuzungumza kidogo kwa habari ya haya mageuzi. Mageuzi ninayozungumza ni mageuzi ya kiimani, mageuzi ya kimtazamo, mageuzi ya mfumo wa watu kuishi. Hii ninaamini sana kwamba inawezekana, na inawezekana kwa sababu mimi pia nimeweza kuaminishwa kwamba inawezekana. Nimeweza kupata mafunzo na kufundishwa kujua kwamba inawezekana, na ni kazi yangu, ni wajibu wangu kuwapa wengine tumaini, kuwaambia wengine kwamba inawezekana. Tanzania unavyoitazama sivyo ambavyo ilipaswa kuwa. Ilipaswa kuwa imeondoka mahali ilipo siku nyingi sana, lakini imekaa eneo moja kwa wakati mwingi kwa sababu ya mnyororo ambao umefungwa kwa makusudi kabisa. Na ninasema ni wajibu wetu sisi kuufungua huo mnyororo, kwa sababu tumekwisha kujua kwamba ni mnyororo umefungwa. Ni kazi yetu, ni wajibu wetu kuufungua huo mnyororo na kuanza kutembea kuelekea mbele. Hili ni taifa la mashujaa. Hili ni taifa la wachaji. Hili ni taifa la watu ambao wameamini Mungu kwa wakati wote, huenda kuliko taifa lingine. Ndio maana katika taifa hili, kabla tu hata nchi haijapata uhuru, kuna maneno yalitamkwa na Mwalimu Nyerere. Anasema sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro ili umulike hata nje ya mipaka yetu, mahali palipokosa tumaini likaonekane tumaini, palipokosa haki ikaonekane haki, palipokosa upendo faraja ikawepo eneo hilo. Haya ni maneno aliyatamka kabla, na ukatungwa wimbo ambao unaimbwa hata sasa. Tunaamini haikuwa bure, ni vitu ambavyo vinatajwa na kusema hii ndio picha ya taifa la Tanzania. Tunaimba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tunamtaja Mungu. Hatuanzi kufanya kikao cha bunge hatujamuomba Mungu. Hatuwezi kuapisha viongozi pasipo kufanya dua. Hii ndio taifa la Tanzania. Tunamwamini Mungu, lakini Mungu hutembea na watu wenye haki. Mungu hatembei na watu waovu. Ukishamwacha eneo fulani, basi hawezi kuongozana na wewe. Jitihada tulionayo na safari tulionayo ni ya kuwageuza watu wawe watu wa haki, ili taifa hili lianze kumove, lianze kutembea. Limekaa eneo moja kwa siku nyingi, wananchi wake wamekaa eneo moja siku nyingi, lakini ni kutokana na kuminywa kwa haki, kukosekana kwa haki. Sisi tunataka kufungua milango ya haki. Kwa kuwa tumesoma yapo maandiko katika Yeremia sura ya 5 ambayo naweza nikasoma. Yeremia sura ya 5 nianzie mstari wa kwanza. Anasema, pigeni mbio huku na huko katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kupata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Tunafahamu kwamba akipatikana mtu mmoja atakayesimama kwa haki, Mungu ataliponya hili taifa. Mtu ambaye atamtaja Mungu wakati wote, kwa moyo wote, kwa dhamira ya dhati, Mungu ana uwezo wa kuliponya hili taifa.
Tumeona kwa wakati mchache uliopita, wakati ambapo tulimtaja Mungu sana, wakati korona ikiwa inaiadhibu dunia, Tanzania ilikuwa salama. Tunaamini huyo ndiye Mungu ambaye aweza kulitoa taifa hili eneo hili, na alitupa mfano kwamba ninaweza kuwaondoa eneo hili, ili mradi mtanitaja mimi zaidi kuliko kitu kingine chochote, mtaniabudu sana, mtafanya kazi sana, mtakuwa watu wa maombi sana, ninaweza kutoa. Anasema mtu mmoja atendaye kwa haki. Hajasema Mkristo mmoja, hajasema mlokole mmoja, hajasema Muislamu mmoja, hajasema Budha sijui mmoja, hajasema sijui Mhindu. No, mtu mmoja atendaye kwa haki. Ninataka huyo, akipatikana huyo, mimi ninaweza kuuponya huo mji. Anamtafuta huyo. Lakini naweza kusoma pia maandiko katika kitabu cha Mika sura ya 7, nianzie mstari wa pili. Kitabu cha Mika sura ya 7, nianzie mstari wa pili. Anasema hivi: mtu amchaye Mungu ametoweka, asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Wote huotea ili kumwaga damu, kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu. Mikono yao inayashika mabaya, wayatende kwa bidii. Mtu mkuu aomba rushwa, kadhi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigili, mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Hivyo hiyo siku ya walinzi wako, yaani siku ya kujiliwa kwako imefika. Sasa hutatokea kufadhaika kwako. Watu wanaotenda haki wametoweka. Mahakimu wanatenda uovu, ni wachukua rushwa, wawe ni mawaziri, tumeona wakikamatwa kwa kesi mbaya. Tumesikia hata sasa wakitumiana tuhuma za uchawi. Lakini ninasema hivi, Mungu yeye bado mtu wa haki anamtazama, hata kama maneno yake yanaonekana ni mbigili kwa wakubwa, maneno yake yanaonekana ni ya kuchoma kwa watu wakubwa, lakini Mungu bado anamtazama mtu huyu. Mungu bado anatazama mtu mmoja atendaye kwa haki, kwamba akiisha kupatikana huyo, Mungu anaweza kuliokoa taifa hilo. Nasi safari tulionayo ya mageuzi ni safari ya kugeuza uteka wa taifa hili, safari ya kugeuza akili. Mpendwa, sisi hatutaomba tu, kuomba tutaomba, lakini tutahakikisha tunaongea, tunasema, kuhakikisha watu wanabadilika, wanaishi kwa haki, wanatenda kwa haki, kwa kuwa haki huinua taifa. Imeandikwa katika Mithali sura ya 14 na mstari wa 34, anasema hivi: haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Aibu iliyotukuta, unyonge tulionao wa Tanzania unatokana na watu wachache kuishi maisha maovu, kuishi maisha ya kuchukua rushwa, kuishi maisha ya kujiona wao wanastahili kuliko wengine. Mimi ninachosema ni kwamba vyovyote iwavyo, lakini sisi hatutaacha kuisema haki, hatutaacha kutafuta kuishi maisha ya haki, hatutaacha kuisema haki kwamba hii ndio iwezayo kuinua taifa, na uovu ndio sababu ya kukwama kwa maendeleo. Watu wanakufa mahospitali kwa sababu ya rushwa, na wanakufa, kuna watu wanakufa kwa kukosa pesa za matibabu. Roho mbaya imewaingia watu kiasi kwamba hawaoni kama wao walikuwa sababu ya watu kuishi. Nataka niseme serikali yaweza kushindwa kuwasaidia watu, lakini Mungu hashindwi. Mungu hashindwi. Mungu hashindwi. Mungu hashindwi. Mawaziri wanaweza kushindwa, Mungu hashindwi. Rais anaweza kushindwa, lakini Mungu hashindwi. Wabunge wanaweza kushindwa kutetea haki ya mtu, lakini Mungu hashindwi. Na kwa kuwa tupo tulioamua kusimama upande wa Mungu, tutasema haya wakati wote, tutayazungumza haya na tunaamini tutatoka. Mnyororo tunaufahamu, na huo mnyororo tutaufungua, tutaufungua, tutaufungua. Katika Zaburi sura ya 12, naanza kusoma tu mstari Zaburi ya 12, nianza kusoma mstari wa 3, anasema: Bwana ataikataa midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema kwa ndimi zao, tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe, ni nani aliye Bwana juu yetu? Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, Kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji. Sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Maneno ya Bwana ni maneno safi, na fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafiwa mara saba. Wewe Bwana ndiwe utakayetufadhili, utatulinda na kizazi hiki milele. Hata kama ni kizazi kiovu, Bwana atatulinda, kwa sababu Bwana amekwisha uona uovu wao. Ameona pamoja na kwamba wana midomo itoao maneno ya kujipendekeza, kujiona wao ni bora kuliko wengine, kujiona wao wanastahili kuishi kuliko wengine, kujiona wao watangulizwe wengine wafuate. Nasema Bwana amewaona watu ambao wamejitia kuwa wao ni watumikiwa, ili hali wanajiita watumishi wa umma, watumishi wa watu. Bwana amewaona dharau zenu, kiburi chenu, maneno yenu ya kiburi, Bwana ameyaona. Lakini sasa tuko katika safari ya mageuzi, tunakusudia kuteka huo wote mtazamo mlionao na kuleta mtazamo mpya, kuteka fahamu zenu za watu mliowaonea na kuleta ufahamu mpya. Nafahamu tuliwahi kuishi katika miaka ambayo tulikuwa tuna mtazamo wa ujamaa na kujitegemea, au falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Ni falsafa ambayo ilikuwa imekusudia kutoka ndani kuwasaidia watu hata kama walikwama. Lakini hii ya kibepari tunafahamu ilipoingilia, na tunakusudia kwamba hatutaishi kwa mitazamo ya wazungu, tutaishi kwa mitazamo ya Watanzania ambayo imekusudia kuwasaidia Watanzania. Miaka ya 80 kuja 90 kuna kitu kiliingia kinaitwa Structure Adjustment Program. Ni kitu ambacho kilileta uharibifu mkubwa sana. Ni kitu ambacho kimeufunga mnyororo mguu mmoja wa Tanzania, afu kinaruhusu tembea kwa mguu mmoja, jambo ambalo ni gumu sana. Structure Adjustment Program imeharibu maisha ya watu wengi, imeharibu mtazamo wa Tanzania. Ndio iliyokuja kubomoa mitazamo yote ya Kitanzania na kuingiza mitazamo mpya ya wao. Katika Structure Adjustment Program, kwa wasiofahamu, ni mpango maalum wa kurekebisha uchumi duniani kwa nchi maskini, nchi zinazoendelea. Mpango huu ulianzishwa na IMF na Benki ya Dunia, ambapo hivi nikivizungumza kwa lugha ya ukaribu ni kwamba Marekani ndiye mmiliki wa hivi vitu, sijui haya mataifa makubwa ndio yanayomiliki. Kwa walipanga mipango yao kwamba ni kama wanatusaidia, lakini ndivyo wanavyotuua. Nafahamu sio lazima tuishi hivyo. Wao wanaamini sisi tutaendelea kwa mikopo. Toka walivyoanza kutukopesha hawajatutoa tulipokwama. Tangu walivyoanza kutupa misaada ndio ilikuwa njia ya kutunyonya, kwa sababu kuna mipango ambayo walikuwa wameipanga kwa makusudi kabisa kwamba hivyo ndivyo watakavyoweza kuturudisha tena kwenye ukoloni, na wamefanikiwa. Katika ili unielewe, kuna conditions au vikwazo au masharti ya Structure Adjustment Program yaliyokuwa yamewekwa. Sitazungumza sana leo, lakini nazungumza kwa uchache kwa sababu nafahamu ni moja kati ya mnyororo ulioifunga Tanzania na kuikwamisha hapa ilipo, ili isiendelee mbele, ibaki kuwa tegemezi. Katika conditions za SAP, moja ilikuwa ni lazima ushushe thamani ya pesa yako ili wao wakukopeshe, ili Benki ya Dunia ikukopeshe, World Bank ikopeshe, iweze kukupa misaada, si kutoka IMF mikopo. Lazima hela yako iwe chini kuliko hela ya Marekani, kuliko hela ya Uingereza, si kuliko hela ya watu. Kwa hiyo dola ilikuwa ndo kipimo kwamba kama hela yako ina thamani kuliko dola, shusha chini hela yako. Sasa utaangalia leo dola imekuwa juu sana, shilingi imekuwa chini sana, kwa sababu ya upumbavu huu tulioupokea wakati huu, chini sana, na hatushtuki, tumelala, tumesinzia, lakini tunaendelea kuporomoka. Lakini ni sharti moja la safi, sharti namba moja kwamba shusha thamani yako iwe chini kuliko thamani ya dola. Namba mbili ilikuwa ni removing of subsidies, ile tunasema ruzuku. Ondoa ruzuku, usiwape ruzuku wakulima, usitoe ruzuku kwenye viwanda, usitoe ruzuku sijui kwenye nini, zile ruzuku sijui za mbolea, sijui za nini za nini, hebu ondoa hivyo, usiwape hao watu, usiwape ruzuku wafugaji, wajiendeshe wenyewe hivi hivi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambayo ilichangia kudumaza na kuleta mpasuko mkubwa kwenye maendeleo ya Watanzania. Kingine ilikuwa ni kuondoa Bei kamili, kwamba sukari sio lazima upange bei kwamba wote uzeni sukari 2000. Acha huru, mwingine atakayeuza 3000 3000, 2500 2500. Ndio maana utaona bei ya mafuta inacheza, inakwenda inakotaka. Sawa, pamoja na kutoa bei elekezi, lakini bado sio kifungo, kwa sababu wao hawataki hicho. Wapandishe wanavyotaka, wasikie wanavyotaka kuuza. Serikali isiwe na mpango maalum wa bei za vitu. Vipande vinavyojisikia vishuke vinavyojisikia, lakini havishuki. Vikienda juu vimeenda, havirudi tena chini. Vikienda vimeenda, havirudi tena chini. Wanatazamwa tu wakubwa, wazalishaji. Kingine ilikuwa pia ni kwamba usiwepo mshahara rasmi, mshahara wowote, yani watu wajipangie mishahara wanavyotaka. Atakayemnyonya anayemwajiri amnyonye, atakayempa nyingi ajipe nyingi. Na ndio utaona sekta binafsi zimewanyonya sana hawa watu waajiriwa wa chini. Serikali imewanyonya sana waajiriwa walioko chini, huku walimu sijui madiwani, no, noti madiwani, wenye viti wa mitaa sijui nani huku chini wameminywa sana, halmashauri pale wameminywa sana, lakini walioko juu wanaopanga wamejipangia mishahara mikubwa. Huwezi kuniambia mbunge alipwe milioni 11 kwa upumbavu wanaogonga gonga tu dawati mle ndani. Hamna vya maana wanavyofanya, hakuna cha maana. Nina uhakika hakuna cha maana wanachofanya, kwa sababu uzuri ninafahamu, ni mwanafunzi wa political science, nimesoma political science, nafahamu ujinga tu mwingi unaendelea, hakuna masuluhisho wanayoleta. Zaidi sana ni kupigana vijembe tu mle ndani. Sasa hiyo wao wanajipangia mishahara mikubwa, wakurugenzi sijui wanajipangia pesa nyingi, mawaziri, lakini hakuna cha maana. Wako maaskari wanakutana na kashikashi za aina mbalimbali, wamevunjika, wamepoteza viungo, wanakufa wakiwa maskini, wanashindwa kutibiwa. Milioni 12 askari anashindwa kutibiwa, milioni 12 ambayo ni mshahara wa mbunge wa mwezi mmoja, anashindwa kutibiwa. Haya tunayafahamu, ndio cheni iliyolifunga taifa hili na tunahitaji kufungua. Kuna uchumi huru, kwamba sasa kuwe na uhuru wa mashirika ya nje kuja kuwekeza, tuwekeze kwenye madini, sijui kwenye, ndipo walipoanza kuingia na kuwekeza, ndipo walipoanza kusomba mali ya taifa hili pasipo sisi kupata faida yoyote. Wachimbaji wadogo wakiwa wanauawa na kunyonywa, wakiwa wanapigwa risasi kama mbwa na wanaoitwa wawekezaji. Iliingilia hapo. Nasema pia nafikiri utakuwa na kumbukumbu nzuri. Miaka ya 80 mwishoni, miaka ya 90, kuna kitu kilikuwa kinaitwa redundancy. Watu walifukuzwa kazi kwa sababu ilikuwa ni sharti mojawapo, lazima upunguze wafanyakazi, usiwe na waajiriwa wengi. Watu walikufa, watu walipoteza maisha kwa pressure, namna walivyokuwa wanafukuzwa kazini, wanaondolewa, wengine mpaka malipo yao tu kulipwa ichelewesha sana. Kingine anasema lazima serikali isimiliki viwanda, isimiliki mashirika. Hapo ndipo kufa kwa viwanda vingi Tanzania vilikufa na kuingiza soko la bidhaa za nje kuingia. Tunafahamu. Piga mbio huku na huko, mtafute mwenye haki mmoja, atendaye kwa haki, anayewaza kwa haki, anayefanya ibada. Hakuna mtu wa haki asiye. Mpendo, naomba nikuhakikishie, usije ukampigia kula mtu kwa kuhisi atafanya kweli yanayotakiwa ikiwa sio mtu wa ibada. Hapana, hawezi, kwa sababu haki haimo ndani yake. Mtu wa haki hujulikana kabla hajawa kiongozi. Maisha yake ya nyuma ndiyo yatakayobeba uongozi wake, sio maneno yanayoongea wakati wa kampeni. Lakini sasa tunasema hatutabadilisha taifa hili kwa kampeni, tutabadilisha taifa hili kwa kubadilisha akili za watu, akili za Watanzania, kwa kwenda kufanya yanayotakiwa. Safari ya mageuzi, ibada, maombi, kazi, tutaweza.